Isiyokuwa ya kawaida na hatarishi kwa usalama, watoto watatu wenye umri wa kati ya miaka 12 na 15 wamesafiri umbali wa zaidi ya kilomita 400 wakiwa wamejilaza chini ya basi la Mgamba kwenye Cheses wakitokea wilayani Kahama mkoani Shinyanga hadi mkoani Singida. Licha ya kusimama zaidi ya vituo vinne njiani katika safari hiyo iliyoanza majira saa 12 alfajiri, lakini watoto hao wa kiume hawakugundulika hadi walipofika Singida mjini saa 5 asubuhi na kukutwa na askari wa usalama barabarani waliokuwa wanalifanyia ukaguzi basi hilo. Mwandishi wetu kutoka mkoani Singida, Emmanuel Michael, na undani wa taarifa hiyo.
Ni katika kituo kidogo cha polisi cha Misuna, stendi kuu ya mabasi mjini Singida. Watoto waliochoka kuchakaa kwa vumbi, wenye huzuni na kukata tamaa, wakiwa wamehifadhiwa kusubiri hatima yao. Walikuwa chini ya basi kwenye chesesi wakisafiri kurejea nyumbani kwao Arusha baada ya kushindwa maisha ya mitaani mjini Kahama walikotelekezwa na mwenzao aliyewapeleka kujitafutia kipato.
Tulipofika Kahama akana tutelekeza tu kama hatujui, ndio wale machokora pale stendi ya Kahama akawa anatusaidia saidia, akipata 200 anatupa, tunaenda kunywa chai. Ndio na sisi tulikuwa tunaokota machupa kama hapa matupu, tunaenda kuyauza tunapata hela.
Yule mvulana tuliokuja naye kutoka Arusha akatuacha, ndo tukakosa usafiri wa kurudi, hela wameshatunyang'anya wale wa stendi. Ndio wale wa stendi wakatuambia, wengine tunaolingana wakatuambia hivi kwamba tuonyeshe wanavyosafiri wenyewe, ndio akatuonyesha hiyo basi kwamba ndo inaenda Arusha.
Ya ile vumbi ile hadi najigonga gonga mkichwani na ya mawe ilikuwa najigonga gonga ikipita kwenye bumps. Nagonga gonga vumbi afu inatoka afu hadi kikohozi hadi nimepata.
Kamanda wa polisi mkoa wa Singida, kamishna msaidizi Tobias Sedeweka anasema watoto hao wamegunduliwa na polisi wa usalama barabarani waliokuwa wakilifanyia ukaguzi basi hilo.
Sasa gari hilo lilipokaguliwa uvunguni, wakaguzi wa magari walipokagua waliweza kuwaona watoto watatu ambao wako chini ya chassis kwenye difu wamelala.
Amesema wakati watoto hao wakiendelea kuhojiwa kabla ya kurejeshwa kwa ndugu au wazazi wao, dereva na kondakta wa basi la Mgamba wanashikiliwa na polisi kwa tuhuma za uzembe.
Tayari dereva huyo amekamatwa na kondakta wanahojiwa, kwa sababu kuna wajibu wa dereva, wajibu wa kondakta na wajibu wa abiria. Ina maana kwamba gari hiyo walikuwa hawajaikagua vizuri wenyewe wanapoondoka. Kwa hiyo watoto hao tumeshikilia sasa hivi hapa, tunaendelea kuwahoji na inaonekana walipandia Kahama. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi ni kuchukua, tunachofuata ni hatua za kisheria.
Dereva na kondakta huyo wanatarajiwa kupandishwa kizimbani wakati wowote upelelezi wa polisi utakapokamilika. Emmanuel Michael, Star TV, Singida.